Tangazo, tangazo, sisi ni maraibu wa polisi. Kijana aliye nyumbani hana kazi, huyo ni mtuhumiwa. Kwa nini ale ugali wa bure? Mtoe nje, tumpeleke kituoni. Hebu ongea ndugu yangu, RIP wa polisi.
Sikilizeni, na kama mna mke hajui kupika, hajui kuunga vizuri mboga, huyo ni mtuhumiwa. Kwa nini asijue? Hakufunzwa kwao. Mleteni hapa tumpeleke kituoni. Alafu kingine nimesahau, kama mke wako hajui kufua, na penye atajifunzia kituoni. Hapa tenga tumeliweka pembeni, kwa hiyo mjitokeze kwa wingi. Mmesikia sasa vijana ambao hamna kazi?
Na kukazia tu mama, usiogope. Kama kijana wako yuko nyumbani anakula ugali wa bure, huyo ni mtuhumiwa, kwa sababu aingize kitu. Mlete huko, anakuibia nguvu zako.
Kwa huduma zaidi mpige namba 2626, namba ya kituo. Tuondoke hapa, hawapo, twende huko mbele.
Gonga hapo afande,
Huyu aoa sijui ajeuri sijui
Nyie vipi mbona mnagusa mageti yote?
twende huku.
Njoo ongea huku na serikali.
Unakaa unachonga kichwa, njoo
Hebu nyie.
Alafu njoo huku.
Niamne kwanza, niacheni, niachieni, niachieni.
Mwache afande, muonyeshe kitambulisho, angalia hiki kitambulisho. Mimi naitwa Afande Midawangulano, naweza kudawangula wake za watu, mademu wote na dawangula. Umeelewa sasa? Kamata wewe, ukikubali hapa tunaingia ndani kwako tunadawangula. Sikia sasa. Wewe kesi yako unaijua. Kwa nini tumekuja kukukamata? Cha kwanza uzingatie usafi. Kwa nini geti lako chafu afu ulipiti tira nini ile?
TRA.
Sasa hilo geti langu na masuala ya TRA yanahusiana nini?
Geti chafu linabidi liwe safi, liongeze mapato.
Sasa unanipangia na kwangu, unanipangia na kwangu.
Alafu kitu kingine afande, hii nini?
Bwana niacheni na nywele zangu. He?
Humu kuna bangi humu, umefunga bangi.
Hebu sikiliza afande, cha umuhimu. Dada sikiliza, sisi kazi yetu tunapita kila nyumba kuangalia dada ni malinda.
Sasa unasemaje?
Wadada ni malinda, kama una malinda ni jela miaka 3.
Wewe yako nayo? Mbona unaonekana huna kabisa wewe?
Afande turuhusu.
Unatukana maafande.
Mimi sijamitukana. Kwa sababu nyinyi ndio mmeanza kunitukana.
Yeah. Ngoja kwanza dada, aka kavaa.
Bwana embu, nyinyi mafande gani wa hizi nyie?
Alafu sasa watu chini ya uli. Tulia sasa.
Bwana mnaniumiza nyie
Sasa
Kwanza ngoja
vipi?
utulie.
afande, huyu tumchukulie serious. Tunajua tumekuja tunacheka cheka na tunasika kama wapumbavu.
Hapa
Sasa kuna afande gani Masai bwana na wewe?
Hivi.
sikiliza, sisi sio afande, sisi ni RIP wa polisi.
Sogea huko.
Umeelewa?
Unajua RIP wa polisi?
Mmekufa.
Ndio sisi RIP wa polisi tumekuja.
RIP wa polisi.
Sogea huku. Kesi yako sasa, sikiza kesi yako.
Sikia.
Unajua tumekuletea masuala unachukua sisi kama walemavu. Wakati sisi masoja, maaskari tumeaminiwa na serikali.
Hapa si tuna nini GRPS.
Hivi unajua kama simu yako ya wizi unaotumia? Simu yako ulinunua wapi kwanza?
Hii simu ya wizi afuni aloniuziaga alishua alishakufa.
Leta kwanza simu yako.
Toa toa, utakamatwa na ushahidi.
Jamani simu yangu. Mimi simu yangu jamani.
Dada, utakamatwa na ushahidi.
Leta simu. Leta simu.
Jamani simu yangu.
Wewe, leta simu.
Angalia hiyo simu.
Ah, toa password.
Ndo toa password.
Toa password. Unatumia vitu vya wizi.
Sitolee finger, sema ni ngapi ngapi.
Ngoja ni forget hapa password.
Mwambie alimove.
Shari move. Sikia. Kalete na chaji.
Chaja yake unayo?
Sijauziwa na chaji mimi.
Chaji ulionunua wewe.
Sina.
Sasa kama unasubiria nini duniani?
Mimi na chaji bwana kibandani, kwa nini simu simshachukua simu ondoke?
Hizi haya hayatoki ma.
Bwana mimi sitaki.
Oh, asizi 3,000 3,000 Karume.
Moja 10,000.
Moja elfu.
Tulia wewe, una vitu tumekukamata na vitu vya wizi.
Tulia sasa. Tumekukamata na vya wizi.
Sasa wizi kwani hiyo simu si
Hii yako hii.
Tulia.
Ngoja kwanza afande. Au
bwana sio
Wewe tulia.
tumwachie.
pale ninunulia mume wangu.
Haya, sikiliza sasa, sawa. Ukiulizwa na watu, waambie wamekuja RIP wa polisi ndo amekuja kutukamata, sawa?
Sasa unanipigia
Umeelewa?
Sasa unabisha nini sasa?
nini?
Oa.
Ukikamata usemeje?
RIP polisi.
Walikuja kufanyaje? Kuchukua simu ya wizi nyumbani kwako, JP Rais ilisoma, sawa?
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Haya, changanya miguu.
Ni kwenu sasa.
Changanya miguu. Njoo, njoo, ya wizi njoo kwanza.
Bwana usibaki.
Njoo.
Wewe afande mwachie, mwachie afande, mwachie.
Polisi nishachukua. Ya toka bwana.
Wewe njoo, njoo. Unatumiaje simu ya wizi? Ondoka afande.
Tuondoke hapa.
Polisi hao, polisi.
Shamba, funga mlango. Hebu sikiliza. Afande Msukuma. Hebu simu kaa nayo bwana.
Weka nayo tu msukuma wapi wapi na wapi na hayo masimu makubwa, unajua mimi sijayazoea. Wewe ishi nalo tu, kama kuuza uuza, ukipata maokoto ndo tutaongea. Sawa?
Kwa hiyo unafanya mimi mbuzi, si ndio? Unaniachia mimi balaa, si ndio?
Balaa gani tena wakati wewe nilikuwa nakwambia tuchukue ngono unakataa.
Mkono wapi? Nakwambia tuchukue hela, umekataa ndugu yangu, si mwenyewe Samsung ndugu yangu hii wana nini ile? Wanaita kwa nini ile? Wana translate eh? Nini?
Nini ile location ya PRS
GPRS ile ndugu yangu. Hii dakika 2 tu umeisha hii ndugu yangu.
hajaweka hata kibuku huko.
Basi.
Ah, wewe.
Basi, kwa nani atakuja?
Viache hapo hapo.
Afande, chomoa funguo. Afande, hawa vijana wanaonekana wanavuta bangi.
Huyu kama sasa huyu wa mbele. Wewe unavuta bangi wewe.
Bangi afande, mimi sivuti bangi.
Usonge, usonge, usonge. Ehe. Vipi hapo?
Afande, hebu sikia. Waulize pikipiki wamenunua wapi?
Hii pikipiki mmenunua wapi?
Nataka mtunulie pikipiki nyingine mpaka mnauliza hii mpya au sio mpya.
Sio tuwanunulie, tunauliza hii pikipiki mmenunua wapi?
Au nyinyi mpo kwenye kitengo cha ukaguzi wa pikipiki kuangalia pikipiki mpya na pikipiki ambayo sio mpya.
Wewe una leseni wewe? Hatuongei na wewe sasa hivi.
Ah, leseni sina afande.
Usiongee, usiongee. Mimi ndo mwenyewe pikipiki. Huyu dereva wangu. Kwa hiyo mnavyoongea ongeeni na mimi. Hayo maswali yenu ya leseni sijui kitu gani niulizeni mimi.
Mimi ni polisi kutoka RIP polisi. Unaona hapa kitambulisho.
Kwa hiyo polisi wa jeshi la Japani, hiyo bendera ya Japani. Polisi gani wanajezi aina hii? Na hiyo kofia inaonekana kabisa ni polisi wa baharini. Yaani umefanya mixer, umechanganya changanya. Polisi anavaa traki nyeusi na eboebo ambazo hazieleweki. Na wewe polisi una dread, una eleni, una ndevu, umevaa kimasai. Wewe polisi wa jeshi gani? Labda kuna jeshi jipya ambalo mimi silifahamu.
Mimi nyungu, huyu ndo askari mwenyewe.
Mimi askari mwenyewe kitengo, serikali imeniamini, imenitoa Japani, imenileta hapa Tanzania kuja kulinda nchi.
Kwa hiyo nyinyi sasa kwenye polisi mnaleta na uchao. Mnaitania serikali. Yaani nyinyi mmepewa kazi ya polisi, umepewa kazi ya polisi ili kuwalinda raia na mali zake, wewe unatafuta na chawa. Wewe umemtafuta Baba Levo, umemtafuta Mwijaku.
Tunakamata pikipiki ambazo zinakuja bila unapita njia bila taarifa.
Alafu afande, usipoteze muda mrefu. Huyu anaonekana chawa. Tumuulize anafanya kazi gani? Maana tuna kazi ya kukamata vijana wasiokuwa na kazi.
Wewe una kazi wewe?
Sasa nyinyi si mnataka mtupeleke polisi, sijui leseni, sijui vitu gani. Mimi ngoja niwarahisishie jambo. Nataka nipige simu kituo cha karibu ili niwaambie waanze kuandaa kesi.
Unapigaje polisi? Unapigaje simu?
Umetumwa? Wewe umetumwa?
Umetumwa upige?
Umetumwa?
Oh, sikiliza.
Nisikilizeni, nisikilizeni. Si mnataka mtupeleke polisi? Tena kama unavyoona na mimi kijana tu ovyo. Na elimu zangu, mimi ndo mwenye pikipiki na sina leseni. Nataka nipige simu kabisa polisi waandae jalada jaliu kesi kabisa. Yani tukifika kule nyinyi tunaingia tu selo au vipi?
Mbona unakuwa mkaramusi wewe?
Mbona kelele kwanza?
Kelele hicho, acha kupiga simu polisi.
Tumekutuma?
Subiri, subiri nipige simu.
Umetumwa upige?
Alafu nyinyi ndio wale vijana ambao mlikuwa mnapita mtaani mnapiga piga kelele, si vijana wasiokuwa na kazi, si takataka namna gani vipi? Ndio nyinyi eh?
Hivi huyu vipi huyu?
Sasa sikiliza, kwa kusaidiana vizuri, ngoja mimi niwasaidie tu vizuri. Nyinyi si mnataka mtupeleke polisi?
Twende, twende, twende.
Twende.
Twendeni ili nini?
Kumbe uko serious. Kumbe uko serious.
Unasemaje?
Nyinyi si mnataka mtupeleke polisi?
Hamna blaza.
Nyinyi si mapande? Sasa tutaenda kule.
Naomba nijieleze kaka, naomba nijieleze. Mimi chawa tu. Mimi chawa tu. Sasa chawa anafungwaje?
Sawa, haya, wewe nenda.
Mimi chawa.
Sikiliza, mimi sawa afande.
Sasa ndugu yangu, labda tu nikwambie, usipagawe na hizi elimu.
Mimi sawa.
Mimi ni afisa upelelezi kituo cha Kapu. Sasa wewe utakwenda kuniambia aliyekupa mwongozo, aliyekupa oda ya kuja kwa kusema watu sijui vijana hawana ajira sio fanya nini, utakuja kusema mbele.
Mimi sio mimi.